Ni unyama. Mimi nikataka nifanye kitu kimoja leo, nikuletee mambo mawili matatu usiyoyajua kuhusu I Made It ya Harmonize, Babi Shmurda na Bien Birdman kutoka Plus 254 Kenya. Okay, ngoma kwanza wameimba unyamwezi sana, ni Kiingereza fully, like deeply English, kwa sababu mtu kama Babi unajua Wamarekani wanachokifanya na wana maslang yao. Bien Badman noma kabisa. Harmonize amekuwa akijifunza Kiingereza mara kwa mara, na shout out sana kwa Sara ex-wife pamoja na Brianna, alikuwa ni ex-girlfriend wa Harmonize. Wameplay part kubwa sana kuhakikisha Mnyamwezi at least basi anapata ile basic ya Kiingereza ili aweze kuandika ngoma kama hizo. Na au sio maneno yangu 2016, ni Harmonize amewapa maua Sara na Brianna kwa kuplay hiyo part ya kumsaidia kumbrush Mnyamwezi Kiingereza. Maana Harmonize anakuambia ametoka zake Mtwara huko, hajui lolote, hajui Kiingereza, hajui kuongea Kiingereza, wala alikuwa hajasoma to that level ambayo anaweza akawa anafanya vitu kama I Made It. So ni unyama. So kitu cha kwanza kabisa usichokijua kuhusu hii ngoma ya I Made It, nataka nikuambie description ya ngoma, like theme, main theme ya ngoma. Na hii ni kwa mujibu wa Harmonize. Afu ni issue ndogo tu kwa mtu ambaye unafuatilia vitu vizuri, kuna sehemu inaitwa description, especially YouTube, pale watu wanaeleza maana ya ngoma, ile ngoma inamaanisha nini, energy hizotumika, aina gani ya muziki na vitu kama hivyo. So nataka tu niwasaidie Watanzania ambao kidogo inaweza isiwe ni rahisi kuelewa Kiingereza kile na vitu kama hivyo. So kwa mujibu wa Konde Boy mwenyewe, anasema I Made It ni wimbo wenye ladha mbili tofauti. Of course tuna Afrobeat na hip hop. Afrobeat akiwa anamaanisha kwamba yeye Harmonize na Bien wamefanya hiyo genre ya Afrobeat, then Babi Shmurda amefanya zake hip hop, and of course iko hivyo. Mainly wimbo ni wa kusherekea na kufurahia mafanikio au vipi, au matunda ya kufanya kazi kwa bidii. Umenielewa? Hiyo ndio maana halisi ya wimbo, ni kusherekea na kufurahia matunda au mafanikio ya yule mtu aliyefanya kazi kwa bidii. Ndio maana anakuambia I made it, alhamdulillah, I made it. Umenielewa? Harmonize anaelezea story ya namna gani ametoka from the scratch, kulala chumba kimoja yeye, familia yake, like dada zake, hadi kufikia time anatengeneza mitonyo, his music they blow, hadi watu wanaanza kumuita bros na vitu kama hivyo. So ni kitu kikubwa sana kwake. So hii ngoma inaweza ikawa ni kwako pia wewe Mnyamwezi ambaye umepambana kwa namna yoyote ile, na sasa hivi hali yako sio kama ya zamani, kidogo umejipata, then you made it man. Unaweza ukaitumia hii ngoma kama sehemu ya kujipongeza na vitu kama hivyo. So ni ngoma ambayo inaelezea kusherekea na kufurahia mafanikio kiujumla. Ni wimbo ambao umechangamka, lakini pia una uwezo wa kuinua fikra chanya kwa mtu yoyote yule ambaye anapambana. Inawezekana bado hauja make it, but you on your way to make it, kwa sababu una hustle na vitu kama hivyo. Hii ngoma ni kwa ajili yako. So hicho ni kitu cha kwanza ambacho inabidi ukijue kuhusu I Made It Harmonize. Kitu kingine ni kwamba hawa jamaa wote wameimba kuhusu hustling na matunda. Wanaimba ile good life ambayo wanaiishi sasa hivi baada ya kuhustle. Harmonize amefanya hivyo, Bien amefanya hivyo na Babi Shmurda pia amefanya hivyo. Lakini Babi yeye mafanikio yake ameongea of course kuhusu life lake la mtaani, umenielewa? But baada ya kumake it ameongelea namna ambavyo watoto wa kike sasa wanaanza kujilengesha kwake, unanielewa? Kuna sehemu anakuambia I'm in and out, in and out now, but they're in and out in my house, in and out and they're asking for pregnancy. Sio, umenielewa? Like inaonekana before Babi Shmurda haja make it, kuna watoto wa kike walikuwa kama hawamuelewi, ila sasa hivi they like in and out from his house and they asking for pregnancy. Umeelewa? Sijui. Sasa hivi ni route nyingi sana kwa Babi Shmurda, na wengi wanatamani hata kupata pengine ujauzito ili waendelee kuwa karibu na Babi, watengeneze familia na mambo kama hayo, umeelewa? So Babi Shmurda amehusisha mwanamke pia kwenye mafanikio yake, like wanahitaji kuwa karibu na yeye ili waende na ile wave ya mafanikio. Ukija kwa Bien, yeye hajahusisha kabisa mambo ya mapenzi wala mwanamke. Harmonize pia hajahusisha kabisa mambo ya mapenzi wala mwanamke.
So kidogo Babi Shmada alienda extra kwenye ile concert ya I Made It. Ukiachana na hiyo, Harmonize na Bien pia wameimba verse fulani fupi fupi. Babi ameimba verse ndefu kuliko watu wote hao. I don't know ilikuwa ni plan au ndo hivyo Harmonize akaona Mnyamwezi aflex zaidi kwenye ngoma, wa Tanzania tuelewe kama kafanya na Mnyamwezi, but it's so good, ni ngoma kali. Babi kafanya unyama, Bien katisha sana, Harmonize hizo melodies man, them ideas ni noma kabisa. Sio ngoma ya mapenzi at all, ni ngoma ya vibe, ni ngoma ya kufurahia mafanikio au matunda ya mtu aliye haso. So ni ngoma ambayo unaweza ukaitumia kokote kule kwa mtu uliyefanikiwa na ambaye una ndoto za kufanikiwa. So ukifuatilia vizuri pia kwenye blogs za Kenya na website mbalimbali ambazo wameshare ngoma ya Harmonize, kuna utata. Wa Kenya wengi wanasema kwamba Bien kamficha Harmonize. Ukiangalia comments za Watanzania wengi wanasema Harmonize amemficha Bien kwenye hizo page za Kenya. Umeelewa? So kuna hiyo ligi inaendelea hapo. It's so good kwa sababu on one way or another watu wana promote ngoma na endelea kuwa juu. So wewe hapo naona majibu yako, unaweza ukatuambia unahisi nani kamkalisha mwenzake, japo hiyo sio focusing yetu. Focus yetu ni kwamba hii ngoma iende mbali as East African music tuweze kutoboa, au vipi? Unaweza ukatugusa kwenye kodi ya studio 0683 80 29 66, IG EastAfricaRadio Tony_16, then drop your comment, mimi nitakuja kupitia.